Inakuwaje bondia anapambana, anampiga mtu KO na analipwa 4,000?
Bwana, ilikuwa mitaa gerezani Kariakoo.
Kariakoo.
Kwa watoto wa Kariakoo na kipindi hicho ngumi zilikuwa zikipigika sana DDC na Kariakoo.
Naam.
Hiyo ilikuwa mwaka 1996. Wakati huo aliyekuwa rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa TPBRC Chaurembo Palasa alikuwa akipigana na bondia mmoja anaitwa Antoni Nyembera.
Ndio.
Sasa kwenye ngumi kuna taratibu za mikataba na nini na nini. Kwa Chaurembo Palasa na Nyembera wakapewa mkataba. Umeelewa?
Ndio.
Sasa mimi namzungumzia Chaurembo kwa sababu ndo ameshinda. Kupewa mkataba ule bwana, dili nono limekuja 50,000.
Ehe.
Umeelewa? Ehe, bwana mkataba 50,000, jamaa akaanguka saini pale. Ukishinda, uzuri wa ngumi, ukipigwa unalipwa lako ile ile, ukidraw, ukishinda ile ile. Kwa hiyo jamaa akajua mimi nikienda kumtandika mtu narudi na 50 yangu.
Ndio.
Nafuu mbona na mudu tu. Umeelewa?
Ndio.
Kariakoo, mbona mtaani. Basi bwana, genge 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 mwaka 96 usiku jioni jioni hivi. Fight ikaekwa pale. Chaurembo na nani na Anthony Nyembera. Na kipindi kile media zilikuwa kwa uchache zikitoa promotion, umeelewa?
Yeah.
Na taarifa ilikuwa inaandikwa kidogo kwenye kipande cha gazeti labda la mfanyakazi, Anko Edo atanikumbusha ama Majira kidogo kwamba
Yeah. Kidogo tu. Ulingoni leo.
Edo na Oscar imeisha.
Ulingoni leo.
Basi imeisha.
Eti ulingoni leo.
Watu wakajaa pale kushuhudia fight. Raundi ya kwanza ikaenda vizuri, raundi ya pili ikaenda vizuri, ya tatu, ya nne, Nyembera akalala.
Akapigwa KO.
Akapigwa KO na Chaurembo Palasa. Chaurembo akashuka pale kwa ajili ya kuchukua mpunga wake. Unajua ngumi ni mchezo ambao ukishashuka ulingoni mapema tu.
Ah, unachukua papo mzigo wako. Ni cash yani unaondoka na fuba lako bahasha yani.
Mapema tu. Mapema asubuhi tu.
Basha 4,000.
Jamaa kushuka akapewa shilingi 4,000. Kuangalia huku, kuangalia huku, promoter haonekani, promoter akachimba. Chaurembo akasema usinitanie, akaanza kumsaka mtaa kwa mtaa. Anaenda mpaka nyumbani kwake akimkuta mke wake, bwana vipi promoter yupo? Hayupo bwana. Bwana kani nilimuona hapa mtaani. Bwana hayupo. Akatapeliwa akawa amelipwa shilingi ngapi? Shilingi 4,000.
4,000.
Hivi jiulize, mtu ukapigana raundi 4 na akampiga mtu KO. Sasa kama huyu aliyoshinda KO kalipwa 4,000, na aliyepigwa
Aliye
Jana na leo. Jana na leo.